Mungu awabariki na tukae. Haleluya. Mungu awatendee mema. Asante sana mchungaji. Sema amen. Tumupepee Bwana tuone kabisa kama tuna furaha sisi wote. Mungu akubariki sana. Amena. Tutaenda kusoma neno la Mungu kwa sababu leo tunazungumza habari za mbinguni. Sema amen. Tutasoma katika kitabu ya Hesabu. Hesabu sura 14 mstari wa 8. Naomba mchungaji akanisaidie andulie.
Nasoma katika jina takatifu la Yesu. Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali.
Endelea kidogo.
Lakini msimwasi Bwana, wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope.
Amen. Mungu awabariki. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wa mbinguni, Baba wa majeshi, tunakushukuru, tunakurehemu tena jioni ya leo. Baba, tunakutukuza kwa sababu wewe ni Mungu mwema na mwaminifu kila siku na kila saa. Wewe ni Mungu kwetu, hatuna hofu kwa sababu wewe ni mwanzo na mwisho, mtenda kazi pamoja na watu wako. Tunakuhitaji jioni ya leo, tunaomba Bwana uwe mgeni wetu maalum. Tunaposimama hatuna la kusema, hatuwezi wala hatufai kutaja jina lako katikati ya watu wako, lakini Bwana tunakuomba uwe pamoja nasi, timize maandiko yako. Kama watu wawili watatu wakikusanyika pamoja, na wewe uko hapo hapo. Bwana tunakukaribisha uje ufanye kazi yako, zungumze na kanisa lako. Watu wako wako tayari, wanataka kukusikiliza kwa makini. E Baba, ninakuomba uje usimame hapa, sisi wote tukae, wewe useme. Na asante kweli kwa sababu utatenda, na jina lako litukuzwe ndani mwetu milele na milele. Ni katika jina la Yesu tunaomba, amen. Mungu awabariki sana. Nawaza jana tulikuwa pamoja, na nitafurahi sana kama nikisikia mtu ananiambia mahali nilipoishia. Wangapi tulikuwa nao jana? Waonyeshe mikono yao. Mungu awabariki sana. Amena. Ni wangapi ambao hawakukuwa hapa wamefika ndio leo tu? Onyeshe mikono yao. Mungu awabariki. Ninaona ni wachache tu. Ninayoyazungumza sitayazungumza kesho, sawasawa na vile sitazungumza niliyoyazungumza jana, lakini ningefurahiwa sana sana kuona mtu mmoja anasimama na niambia, mama, ulipozungumza mambo mengi sana sikuyashika, lakini ninakumbuka mahali uliposimamia, ulisimamia kwa neno hii. Hebu mtu mmoja aoneshe mkono wako aniambie mahali niliposimamia, iwepo upande huu fasi yote. Mungu akubariki. Ndugu, usinitilie sana mwanga, maana itanisumbua sana. Watu wangapi? Naona mmoja tu, wawili.
Watatu, wanne. Ngoja dada aniambie, maana niye wa kwanza kunyosha mkono wake. Usiniambie historia ya mambo nilisema, lakini niambie ulipomaliza ulisimamia hapa. Mungu atakubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Ulizungumza ya kuwa tunapoenda kuomba tuwe na lengo, na ili upate kitu unachoomba basi Mungu anatakiwa akujaribu.
Ni hapo nilisimamia, ama mtu mwingine anaweza kuongezea? Niambie basi dada, wewe ulinyosha mkono. Amen. Amen. Hapo ndipo nilisimamia. Yo. Mungu awabariki sana. Nani mwingine?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uliposimamia kwamba kuomba unatafuta uso wa Mungu, unatafuta majadiliano na Mungu.
Okay. Mungu akubariki. Hawa wote walizungumza vizuri na ninasema asante. Nilikuwa nikiwaza mtu ataniambia katika ushuhuda wako uliishia hapa. Na ninaona mambo yote wamezungumza niliyazungumza. Lakini ninakumbuka na mimi mahali nilipoishia sitakuambia. Lakini ninapenda tu nianzie hapo. Biblia inatuambia vizuri, ikiwa Mungu anatufurahia atatuingiza katika hiyo nchi ya ahadi. Nimependa tu kusoma andiko hilo kwa sababu tunazungumza habari za nchi hiyo, mbingu ambayo tutakayokwenda, kwa sababu lengo letu ni kumwamini Yesu na baadaye kwenda mbinguni. Na hiyo ndiyo ilikuwa lengo la Bwana Yesu Kristo. Kwa sababu Biblia inatuambia mzuri ya kwamba Yesu alipokuja hapa duniani, lengo lake ilikuwa kuhubiri ufalme wa mbinguni. Sema amen. Na mimi sihubiri mambo mengi, lakini mazungumzo ninayo ama ushuhuda wangu ni kuambia kama mbingu iko na mwisho tutaenda mbinguni. Sema amen. Nafurahi sana jioni ya leo, najisikia mzima, najisikia nguvu, nimepumzika vizuri katika mikono ya watumishi, waandalizi wazuri, nilikula vizuri, napata nguvu. Mungu awabariki sana. Sema amen. Na nina imani siku moja mtafika Canada, ijapo ni mbali sana, lakini wachungaji na imani mtafika na tutawapokea vizuri vile vile. Najua mtu akipokelewa vizuri hawezi kusahau. Ni sawa sawa kama ulipokelewa vibaya vile vile hauwezi kusahau. Lakini mimi nina kumbukumbu nzuri katika kanisa la Dodoma. Mungu awabariki sana. Sijawaaga kwa sababu bado kesho tuko pamoja, lakini ngoja nifukuzie kusudi nione kama ndamalizia ushuhuda wangu. Lakini siwezi kumaliza. Nasikitika, nilikuwa na vitabu. Hebu mama nionyeshe hiyo kitabu, sijui ya nani. Nilikuwa na vitabu hivi vinaandika ushuhuda wa Mama Domitila katika lugha ya Kiingereza, viliandikwa Canada. Na ningependa vile vile kuambia ya kwamba mambo ninayoyazungumza, ushuhuda wangu, si mambo ninatunga, si mambo ya leo ama kesho, ni mambo yamefanyika muda mrefu. Vitabu vimeandikwa katika lugha nyingi tu. Lakini leo namshukuru Mungu kwa sababu Ninazungumza maneno ambayo yanaonekana si uongo, na mimi siyo mtu msomaji ambaye ninaweza kusema kama niliandika vitabu kwa labda kwa njia ya akili nyingi ninayo, sivyo. Lakini pamoja na Mungu, Mungu akubariki. Hivi vitabu nilikuwa navyo lakini vimeisha, ila ninapenda kuzungumza na mchungaji. Vilibakia hapo Rwanda kwa sababu nilishindwa kuvilipia. Nilivyokuwa navyo vimekwisha kwa sababu vilikuwa kidogo. Lakini mtu akitaka kupata kitabu hiki, akiandika jina, labda nyuma ya wiki moja mnaweza kuvipata, na ninaweza kuvituma kwa njia ya kanisa kafikia mchungaji, alafu mkavipata. Lakini iwe umeandikisha jina lako. Amen. Ni wangapi wanataka kupata kitabu hiki wasomaji? Sababu ni kwa Kiingereza. Mungu awabariki. Amen. Tunaendelea sasa. Jana niliwazungumza jinsi gani nilikutana na Mungu, jinsi gani niliomba na Mungu akaonekana kwangu. Kwanza nyumba, pili kuomba, ya tatu Mungu akanichukua, ya nne akanipeleka mbinguni. Na niliwaambia jinsi watu walikuja kunichukua, nikaona wananivua kitu mfano wa koti, koti yangu ikabaki hapo. Mara moja tukasafiri na wale watu. Sikujua ninakufa, lakini niliona wanaacha koti yangu hapa, kumbe ndio ilikuwa mwili wangu. Baadaye wakanipeleka, wakanifikisha nchi nzuri. Jana niliwaambia, na hiyo nchi ni nchi nzuri, nchi takatifu. Huko kuna mambo mazuri mazuri, sitakwambia. Kama vile wanasema kuambiliwa tu, ila ninajua kama hakika uliamini Yesu utajionea mwenyewe na macho yako. Sema amen. Mungu akanipeleka. Niliwaambia niliona tunasafiri, tunafika katika nchi nzuri, nikaona gari ambayo iliitwa Shar na kuyaka kuchukua watu. Nikawaambia jinsi niliuliza kwa nini mimi hawakunileta na hiyo Shar. Wakaniambia hiyo inaleta watakatifu tu, pagani hawezi kuingia, mwenye dhambi hawezi kuingia, ni mpaka wana wa Mungu. Kawaambia jinsi tulienda na jinsi tulikaribia kuingia ndani ya mji wenyewe, wakakataa niingie. Na ni hapo nilikuwa nikasikia nyimbo, vigelegele, mambo mazuri. Lakini nilikuwa nikipenda kuingia ndani ya mji wenyewe, sikuruhusiwa. Na baadaye nikaona mtu anatoka huko, akanikuta hapo hapo kwenye mpaka. Nikaona ni mtu munene mrefu sana. Nilipima kumwangalia sura yake, macho yangu hayakuwa na nguvu ya kumtazama. Akaja kufika pale, tulikuwa watu watatu, mimi na wale wawili walionipeleka. Kufika pale nilipima nimuone, sikuweza kumuona. Alipokuja kwangu niliona mtu munene, lakini mtu wakati alifika kwangu niliona ananijaa kabisa, sikuona mwanzo na mwisho. Nilipima kuangalia nione sura yake, sikuona. Sikumuona miguu, sikumuona kichwa. Niliona ni kama mlima mbele yangu. Ina maana Yesu hana mwanzo wala mwisho. Mungu akubariki sana. Alipofika pale, mara moja akaanza kulia. Alilia machozi mengi, lakini nikaona anatoa machozi yake. Ulizo la kwanza tu aliniuliza, je, mumekuja? Nikasema ndio. Akaniambia, oh, nawashangaa sana. Kumbe mnajua kuomba namna ile vizuri sana. Kwa nini basi hamfanyake hivyo kila siku?
Nikasema yo, kumbe wakati tunapoomba ninyi mnatusikilizaka vizuri. Naye akaniuliza, sasa wakati mnaomba Mungu, mnawaza Mungu hasikie na ni yeye mnaambia? Nikasema sisi tunawaza Mungu yuko mbali sana, aweza katusikiliza vizuri. Akasema hapana, Mungu haiko mbali na watu wake, Mungu ni pamoja na watu wake. Nikasema basi ikiwa Mungu anatusikiaka, kwa nini hawezi kutujibu maombi yetu? Naye akaniuliza, kwa nini mlikataa kubatizwa? Nikasema hatujakataa ubatizo, tulishabatizwa zamani. Mlibatizwa ubatizo gani? Nikasema ndani maji kidogo juu ya kichwa, lakini mjina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Yule mtu akaniuliza, je, ninyi ni Wakristo? Nikasema ndio. Akaniuliza, Yesu alibatizwa ubatizo gani? Nikasema mimi sijui ubatizo wa Yesu, ila najua Yesu alibatizwa kwa mto Jordan. Akaniambia, sasa kama mtu anamfuata Yesu ni lazima afanye vile vile Yesu alifanya, na hiyo ndio ubatizo ya kweli, na ndio ubatizo ya kweli, na ndio ubatizo ilikuwepo tangia zamani. Lakini sababu ya udhaifu wa watu, wanaenda wanapunguza kidogo kidogo, mpaka leo wengine wanafanya fete, wanasema ni ubatizo. Wengine wanaosha moto mwingi, wanazunguka wanasema hiyo ni ubatizo. Na wengine wanabatiza, wanasoma neno, yote wanaita ubatizo. Lakini ubatizo ni moja tu tangu mwanzo, ndani ya maji mengi, mfano wa kufa na Yesu Kristo na kulamuka na Yesu Kristo. Sema amen. Sikuwa na neno ingine la kubishana na yule mtu, nikaitika mara moja. Sasa yule mtu akaniambia okay, twende. Nikaona ananiingiza sasa ndani ya ule mji. Ndugu, niliona mambo makubwa. Niliona mji hauna mwanzo wala mwisho. Niliona mji umejengwa vizuri, mji siweze kukuambia. Nikauliza, majengo hii huku nako wanajenga kama kule kwetu? Waliniambia hiyo mji unaona ni mji inaitwa paradiso ya watakatifu. Kama mtu anakufa kule kwenu, ikiwa ni mtakatifu wa Mungu, anakuja kupumzishwa ndani ya mji huo. Lakini mule hamuingii mpagani na hamuingii mwenye dhambi, ni watakatifu tu. Nilipoangalia niliona watu tele, walikuwa na furaha ya ajabu, walikuwa wakiimba na kupiga vigelegele, walikuwa wakipiga sijui makitali gani walikuwa wakipiga. Yo, mambo mazuri kwenye masikio yangu. Akaniambia, angalia paradiso ya watakatifu, na hawa wote unaona ni wale mnasemaka kwamba wamekufa, na ikiwa wanakufa ndani ya Yesu Kristo vizuri, hapa ndipo wanakuja kupumzishwa. Lakini hapa hakuna mpagani, hakuna mwenye dhambi, ni watakatifu tu. Nikasema yo, ngoja basi niangalie nione kama nitawaona wale waliokufa na ninawafahamu, walikuwa watumishi wa Mungu, walikuwa Wakristo, walikuwa wahubiri. Nione kama nitawaona hapa, na nione watu wa Mungu wale wanaosemekana, nione kama wako hapa, na nione kama kuko wanaume na wanawake, niangalie kama kuna wazungu na weusi, hata vijana na wazee. Nilipoangalia nilishangaa, sikuona mtu ambaye ninamjua hata mmoja. Wote walikuwa na sura moja, wote wanavaa nguo ya modele moja. Hakuna mwanaume wala mwanamke, hakuna mzungu wala mweusi, hakuna kijana ama mzee, Walikuwa na sura moja tu, modele ya nguo moja, kimo moja, hakuna mrefu wala mfupi, hakuna mnene ama mwembamba, wote walikuwa sawa sawa. Sema amena. Sasa mimi nilipoangalia hivyo sikuweza kuelewa. Ule mtu akaniambia usihangaike na mawazo yako ama mafikiri mabaya mabaya. Huku kwetu hakuna wanaume na wanawake, hakuna wazungu na weusi, wala hakuna vijana na wazee. Mtu akifa kule kwenu, ikiwa ni mtakatifu wa Mungu, anaacha ile mwili ya kule kwenu, awe mzungu awe mweusi, anavikwa mwili wa utukufu. Akifika huko wote wana mwili mmoja, wote wanasema lugha moja, wote watoto wa baba moja. Amena. Kwa Mungu hakuna makabila, hakuna malugha, hakuna mainchi. Sisi wote tuna identite moja. Sema amena. Aliniambia mafikiri yako hayako hapa kwetu. Yo, nikafurahi ndani ya moyo wangu. Akaniambia angalia jinsi Wakristo walivyokuja, namna wanapumzika na furaha wako nayo, na bado furaha yao haijakamilika. Wako hapa kila siku wanauliza ni lini tutamwona huyo Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu bado hawajamuona. Na watakapomuona watabadilishwa tena, watakuwa wazuri kupita hivyo unawaona, na furaha yao itakuwa furaha ya milele na milele. Mungu akubariki. Twende mbinguni dada, kaka. Sema amina. Yo, nikafurahi sana. Akaniambia sasa unaona watakatifu mahali wanapumzishwa na wanangoja tena. Twende tukakuoneshe mahali watakapokwenda wakitoka hapa. Nikaona tunatoka kidogo tu, nikaona muji, sijui nikwambie nini. Niliona muji nikatazama, sikuweza kuelewa kitu hata kimoja. Muji uliojengwa kwa mkono wa Mungu mwenyewe. Naangalia siweze kujua nikwambie nini. Niliona ni kama bilauri vinapita kwa macho yangu. Sikuweza kutambua kitu hata kimoja. Nikasema basi namna nashindwa kuona majengo, ngoja niangalie chini nione kama kutakuwa udongo sawa udongo wa huku kwetu. Lakini nilipoangalia chini, ndugu, Biblia ni neno la Mungu. Upende usipende, Biblia ni neno la Mungu. Ni lazima uheshimu Biblia, kwa sababu Biblia ndiyo neno la Mungu na ni Mungu mwenyewe. Mungu akubariki sana. Nilipoangalia nikaona ni kama fasi walitandika horo ama dhahabu yenye kusafishwa. Fasi yote kama dhahabu inang'aa. Nikasema hebu nitembee nione kama nitatembea vile tunatembeaka huku kwetu. Lakini nilipopima kutembea sikuweza. Miguu yangu ilikuwa inadenda kama mtu anakanyaga kwa rasoro. Je, mnanisikia vizuri? Mungu awabariki sana. Nikashindwa kutembea. Wale watu ule mtu aliniambia, wewe hauwezi kutembea ndani ya mji huu kwa sababu hakuna mtu alishatembelea ndani ya mji huu. Nilipoangalia nikaona mtoni mzuri. Yule mtoni ulikuwa mweupe sana, maji meupe. Niko naangalia naona kule ndani kabisa. Sikuona navuka ile mto. Nilikuja kuona niko ndani ya ule mji. Akaniambia, tazama sasa Yerusalemu mpya, mahali ambapo Mungu amejenga. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akaniambia hapa hakuna mtu alishaingia ndani, lakini huu ndio mji ambao Mungu amejenga kwa mkono wake, na hapa patakuwa Mungu na Yesu na watakatifu milele na milele. Na patakuwa furaha isiyo na mwisho. Mungu akubariki. Nikaangalia nikashangaa. Aliniambia angalia vizuri ndugu yangu, we mbingu iko. Sema amina. Mbingu iko na tutaenda mbinguni. Nilipoangalia nilijaa furaha ndani ya moyo wangu, na nilisema hakika nitaenda mbinguni. Kwa sababu gani? Naona na macho yangu, nasikia na masikio, na nakanyaga kwa miguu yangu. Nikasema nitaenda. Na nikaelewa kabisa ya kwamba neno la Mungu ni kweli. Ikiwa unasikia Biblia inasema kuna mji huko juu, njia zake ni za hao, hiyo ni kweli. Kuna mji unashangaza, mbingu inashangaza. Tangia hiyo siku niliamua, nikasema mimi Mama Domitila nisipoenda mbinguni nani ataenda, ijapo Mungu ananionyesha kwa macho yangu. Nikasema siku moja na mimi nitakuwa hapa. Mungu akubariki. Yesu anawaambia wanafunzi wake alipokuwa akienda mbinguni, akaona wanaumizwa sana kuwa anawaacha. Lakini Yesu akawaambia msifadhaike mioyoni mwenu. Amini Mungu nami mniamini. Siwaache, ninaenda kuwaandalia nafasi. Nitakapomaliza nitarudi tena nije niwachukue mahali nitakapokuwa na ninyi mtakuwepo huko. Yesu amekwisha kutengeneza nafasi. Sema amen. Yesu aliandaa. Niliangalia nikashangaa. Yo. Nikasema mimi Mama Domitila takuwa hapa siku moja. Tangia hiyo siku niliamua mimi sio Mkristo anayehubiri dini. Mimi si Mkristo anatembea na Biblia tu kama kitambulisho, lakini niko Mkristo anayekwenda mbinguni. Kama unapenda twende mbinguni mimi na wewe. Mungu akubariki. Kama ungemwambia mwenzako ukamshika mkono, mwambie ndugu, mimi nitaenda mbinguni. Umwambie tena na nguvu. Mwambie nitaenda mbinguni ndugu. Sema amena. Ukipenda useme kwa nguvu, nitaenda mbinguni. Amina. Kuna wengine wananyamaza, wanaangaliana. Lakini jinsi utakavyotamka ndivyo itakavyokuwa kwako. Maana neno linaumba. Mungu akasema neno moja, mbingu ikawa. Ya pili dunia ikawa, ikatengana maji na udongo kwa neno moja tu. Mungu akubariki. Na wewe wakati tunasema unanyamaza, unakuwa kama umesirika, unanisirikia mimi niligombana na wewe. Mungu akubariki sana. Lakini mimi ninapofika hapo ninasema nitaenda mbinguni na ujasiri wote. Sema amina. Ukikataa shauri lako sina haja na wewe. Mungu akubariki. Kuna wengine wanahubiriwa Injili lakini wanafanya vituko. Wakikuambia unafanya sijui nini nini nini, wewe ni nani? Mungu akubariki. Unawaza usipoenda mbinguni, mbinguni watafanya kilio. Mnahubiriwa, mnafanya vituko sijui nini, uhubiriwe sijui wafanye masiku 4 5, wanafunga na kuomba kusudi wapeleke injili hapo nyuma. Kama mwenzangu sijui nani, sijui Mama Maria, sijui nani, Joseph amekataa kuamini. Unafikiri mbingu watafanya matanga kama ndio matanga? Ama walie kwa sababu kiti ya Masere sijui Lea amekosekana mbinguni, kiti yake iko wazi ukiwa hamna. Mungu akubariki.
Paradiso imekwisha kujaa na wengine tumo njiani, na ukipenda twende, usipopenda shauri lako. Usisumbue watu eti wakuombee wafunge na kugaragara chini kwenye sima. Wachungaji walikuwa na kilo 100 wabaki na 50. Mwanze kuwacheka eti wamegonjwa sida. Kwa nini? Mubaache. Sema amena. Mubaache. Bahubirie neno la Mungu waokoke, wasipopenda shauri lao. Wachungaji sio Bwana Yesu, hata Yesu alitoka msalabani. Eti babembeleze babembele, wewe uko nani? Biblia inasema tangia wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka leo ufalme wa mbinguni unagombaniwa na wenye nguvu ndio watauteka. Mungu akubariki sana. Tuko naenda mamilioni na mamilioni, tunaenda mbinguni. Kama unapenda twende pamoja na Mungu akubariki. Usipopenda bakia. Kuna wengi tena waliumbiwa kwenda jehanamu. Hata hivyo mnahubiriwa hamuitiki. Watu wanaomba, wanahubiri, watumishi wanajitahidi, lakini badiliko hamna. Mungu akusaidie tangia leo. Chukua lengo, sema nitaenda mbinguni. Mungu akusaidie sana. Tunafika mwisho. Injili isiyo na mafanikio. Acha dhambi, kwenda mbinguni hakuna mambo mrefu mrefu, ni kuacha dhambi. Kisha unampokea Yesu na baadaye unaenda mbinguni. Mengine ni ya muda, yataisha. Heri kuwa na Yesu kuliko vyote. Mungu akubariki sana. Amina. Ninawashuhudia hakika mbingu iko. Mungu mwenyewe iko. Na watakatifu wataenda mbinguni. Kama upo pamoja na sisi, jina la Bwana libarikiwe. Lakini kama uko kinyume na sisi, tunakuhurumia sana. Ila muda bado upo. Mungu akubariki. Mji mzuri mtakatifu wa Mungu. Sio mimi tu niliyeuona, hata Yohana aliuona. Biblia inasema alipokuwa katika mji wa Patmo, sijui katikati ya mji, siku moja Mungu akamchukua akampeleka mbinguni. Akauona mji huo, akaona mambo yaliyomo. Akasema yale ambayo roho yangu haijawahi kuwaza, macho yangu hayawahi kuyaona, na masikio yangu hayawahi kuyasikiliza, lakini Mungu ameyawekea watu wake. Mungu akubariki. Ibrahimu akauona kwa imani tu, na alipoutazama mji wa mbinguni kwa imani, Biblia inasema akaitika kutoka katika nyumba za heshima, akaenda kukaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, kwa sababu alikuwa akitumainia kwenda katika mji huo mtakatifu wa Mungu. Mungu akubariki. Nitafurahi sana kama siku moja tutakutana katika mji huo. Yo, haleluya. Utaniambia mimi nilikuwa Mkristo wa kanisa ya Dodoma, mchungaji wangu fulani. Nitasema yo, kumbe siku ile tulikuwa pamoja na wewe. Mungu akubariki. Nampenda Yesu sana. Nampenda Yesu. Na nikieleza habari za mbinguni napenda nibakie hapo. Mungu akubariki. Lakini kidogo wakaniambia, umeona sasa watakatifu waliokufa ndani ya Yesu mahali wanapumzishwa. Uliona sasa paradiso ya watakatifu, mahali watu wa Mungu wanaendaka kupumzishwa. Unaona Jerusalemu sasa, mahali tutakuwa pamoja na Bwana milele. Hebu tukuoneshe wale watu wanaokufa kule kwenu wakiitwa wapagani na wenye dhambi, mahali ambapo wanalia na bado kilio chao. Niliona mambo mengi. Nikakuta ziwa kubwa sana. Lile ziwa lilifanana damu.
Watu walijaa na kujaa na kujaa. Walikuwa na kilio, walikuwa wakiumwa na vitu kama vidudu sijui nini, walikuwa wanajikuna kuna mwili mzima wakilia kwa sauti. Yule mtu ananiambia, sikiliza sasa kilio ya wale watu. Walikuwa wakilia na kusema, oh Mungu wa mbinguni, ingelikuwa heri uje ututoe hapa, wende ututupe ndani ya ule moto, tuungue tumalizike, tuache kuteseka hivi. Lakini ule mtu aliniambia, sikiliza uongo yao. Wanafikiri wakitupa ndani ya moto wataungua na kumalizika, lakini sivyo. Kama moto wenyewe hautazimika na miili yao haitamalizika, wataungua milele na milele, kulia na kusaga meno, lakini hawataisha. Ni uchungu. Aliniambia tena, pale unawaona ni pale ninyi Wakristo wa Katoliki mnasemaka eti kuna mahali panaitwa purgatori. Kama watu wanawaombea misa, dhambi zao zinasamehewa, wanaenda paradizoni. Ananiambia, kitabu gani inawaeleza hivyo? Nikamwambia mimi sijui kusoma, lakini ni hivyo hivyo wanatufundisha kanisani mwetu. Aliniambia hiyo ni uongo mtupu. Mtu atasamehewa dhambi zake wakati angali hapa duniani. Unatubu hata kama ulifanya dhambi ya namna gani, ukitubu na kuacha unasamehewa na Mungu anasahau. Hata kama uliua watu, hata kama ulikuwa mwizi wa kuvunja benki, hata kama ulikuwa kahaba wa namna gani, lakini ukitubu na kuacha, Mungu anasamehe na kusahau. Lakini ukiisha kufa na dhambi zako bila kutubu wewe mwenyewe, hata wakuombee misa miaka 10, wakutolee zaka, wapalilie kaburi lako, umekufa na dhambi, baada ya kufa hakuna tena msamaha wa dhambi, hakuna wokovu ngambo ya mauti, ni kuhukumiwa kadiri ya matendo yako. Ndugu, niliumia sana. Aliniambia watazame mahali wanalia na bado hawajalia, kwa sababu hawajaenda bado kwenye moto, na moto bado unafungwa. Tafunguliwa siku moja, yani siku ya mwisho wa dunia. Siku wa Kristo wanapanda kutoka paradiso kwenda Yerusalemu, ndio siku wenye dhambi watatolewa hapa na kutupwa jehanamu. Chungu sana. Nikaona wananionyesha yule moto wa jehanamu. Nikaona wananionyesha shimo kubwa sana. Ndani ya lile shimo mlikuwa vitu mfano wa ngunguru ama pipa. Wananiambia hebu hesabu hizo pipa. Nilihesabu nikaona pipa 7. Waliniambia hizo ndizo zinachunga yule moto. Na moto haujafunguliwa bado. Tafunguliwa siku moja tu, wakati wa mwisho wa dunia. Ndio siku wenye dhambi watatupwa ndani. Lakini wakaniambia huwezi kuona pipa tu, ni lazima usikilize hiyo moto. Nikaona wanatupia kitu ndani ya zile pipa. Nikasikia moto inalipuka. Niliwaza imekwisha kufunguliwa na kuwa nje. Nikakimbia, siweze kukuambia. Nikimbilie wale watu wananikimbia, nataka kuwakimbilia nao wananikimbia. Nilienda haraka sana, nikaona nimeenda kuanguka fasi moja. Nilifikiri nimekwisha kuungua na kumalizika, lakini akaja yule mtu akaniamsha pale, akaniuliza, je, unakimbia moto ina ngoromo tu? Siku itafunguliwa na kutupwa nje. Wenye dhambi mtakimbilia wapi? Mnahubiriwa hamtaki kusikia.
Mnasoma Biblia hampendi kuelewa. Watu wanachoka kuhubiri, lakini hamna badiliko. Kila mtu anasema nani alienda kule, nani aliona moto, nani aliona Mungu. Kama mnapenda dunia, mnawaza Mungu ataondoa kitu alishaumba tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Ananiambia tazama, moto ipo. Ni njia mbili tu, wokovu na hukumu. Ni mtu mwenyewe kuamua njia ipi atakayoipita. Mungu ameweka njia mbili tu. Ni kazi yako kuamua njia utaiendea. Akaniambia moto ilitengenezwa juu ya shetani na nabii wa uongo na wasioamini Mungu. Sasa ni wakati wako kuamua. Nikaona ananitoa pale. Akaniambia njoo sasa uangalie mahali ambapo matendo ya kila mtu yanamngoja. Nauliza, unanisikia vizuri? Mungu akubariki. Usije ukasema mimi hayo sikuyasikia. Na ninaona mtu mmoja analala usingizi. Sijui umelala wapi. Mungu akusaidie, ama ulilala vilabuni kama vilabuni. Mungu akusaidie sana. Na kama mtu analala usingizi wakati tunazungumza habari za mbinguni, sema hatuko njia moja. Na kama analala iko pembeni yako, hebu jaribu kumfinya. Mungu akusaidie sana. Na kama akikatala, mkimbie, kwa sababu usingizi unaambukizana. Sema amina. Mufinye lakini kwa upendo, ndugu yangu. Mungu akusaidie sana. Amina. Si kwamba nakuchukia, lakini nakutakia mema. Na kama uko upande huu ninakuambia umelala, nitaangalia kule kusudi usipatikane haya. Mungu akujalie neema. Amina. Aliniambia moto imekwisha kuwa tayari tangia kuumbwa kwa ulimwengu, na ni juu ya wale wasioamini Yesu. Leo kubali kuamini Yesu. Kimbia ghadhabu inayongoja wenye dhambi, ndugu. Niliona. Akaniambia njoo sasa uone mahali ambapo matendo ya kila mtu yanamchunga. Ni uchungu sana. Niende kuangalia, nikaona wananionyesha kitu mfano wa kabati. Mnasema kabati? Hiyo kabati. Nikaona wanapiga buto, kama buto sijui nini mnaita nini. Baton. Walipopiga nikaona ile kabati yote inafunguka. Sikuona mwanzo na mwisho. Nikaona makaratasi kama vile majani ya nje. Wakaniambia unaona hiyo makaratasi? Hapo ndipo pana faili ya kila mtu mwenye kuishi kule kwenu duniani. Awe Mkristo, awe mpagani, awe uvuguvugu ama moto, awe president wa nchi ama sijui nani na nani, mkubwa mpaka mdogo. Faili yake iko hapa. Na kusema mtu aende mbinguni ama jehanamu, ni lazima apite hapa. Na kisha kabla Mungu hajahukumu, wewe mwenyewe utahukumiwa na matendo yako. Utapewa faili yako, utasoma. Baada ya kusoma utapita, utajua njia utakayoipita. Kama haujui kusoma utasoma hapa. Kama ulizaliwa kipofu, macho yako yatafunguliwa, utasoma mwenyewe. Baada ya kujielewa wewe mwenyewe, ndipo Mungu atakuhukumu sasa. Ndugu, nilishangaa, niliona mambo Mama Domitila ninavyo yakumbuka, nashindwa la kufanya. Niende kuangalia, nikaona faili yangu inasimama mbele yangu. Sikuingia shule hata siku moja, sikufundishwa na mtu. Mpaka hii hapo hapo nafika hapo, naona faili yangu mbele yangu.
Jina Mama Domitila, chini ya jina langu mambo yote nilifanya hapa duniani yalikuwepo chini ya jina langu, na siku na saa na miniti. Yo, uchungu sana. Nikaogopa, nikatetemeka, nikakataa kusoma, nikakataa kuangalia, nikapiga macho chini kusudi nisisome mambo yangu, kwa sababu ilikuwa haya na wale watu wote tulikuwa nao wako wanasoma. Nikatazama chini nisisome dosie yangu, kumbe faili yangu iko mbele yangu pale chini. Nikageuka nisisome, niangalie hivi, faili yangu imenizunguka. Uchungu sana. Nikaanza kutetemeka, nikalia, nifanye nini? Dhambi zangu zimekwisha kuandikwa, faili yangu imejaa, inanichunga hapo. Wakaniambia, unalia nini?